Mechi ya nusu fainali ya Kombe la Dunia la Vilabu kati ya Paris Saint-Germain PSG na Real Madrid iliyochezwa katika uwanja wa MetLife, New Jersey imemalizika kwa ushindi mkubwa wa 4-0 kwa PSG. Ushindi huu wa kushangaza umepeleka PSG moja kwa moja kwenye fainali dhidi ya Chelsea. Fabian Ruiz alifunga mabao mawili dakika ya 6 na ya 25. Ousmane Dembele alifunga bao la pili dakika ya 9 kabla ya Ruiz kuongeza na tatu dakika ya 25. Ramos alikamilisha ushindi huo kwa bao la 4 dakika ya 78. PSG walionyesha ubora wa hali ya juu katika kipindi cha kwanza, wakifunga mabao matatu ndani ya dakika 25 za mwanzo. Fabian Ruiz alifungua ukurasa wa mabao dakika ya 6, akifuatiwa na Ousmane Dembele dakika ya 9, kabla ya Ruiz kuongeza la tatu dakika ya 25. Ramos alikamilisha ushindi huo kwa bao la 4 dakika ya 78. Real Madrid walionekana kuzidiwa katika kila idara, wakimaliza kipindi cha kwanza wakiwa na pasi 95 pekee dhidi ya 384 za PSG. Mabadiliko yaliyofanywa na kocha Xabi Alonso, ikiwa ni pamoja na kumwingiza Luka Modric, hayakuweza kubadilisha mwelekeo wa mchezo. Umiliki wa mpira PSG asilimia 64, Real Madrid asilimia 36. Mashuti PSG 17, 9 yaliyolenga lango, Real Madrid 6, 1 yaliyolenga lango. Pasi zilizokamilika PSG 684, Real Madrid 312. Kocha wa PSG Luis Enrique alisifu kiwango cha klabu yake akisema, "Tulicheza kwa nidhamu na ufanisi mkubwa, hasa kipindi cha kwanza. Vijana walitekeleza mpango wetu kikamilifu." Kwa upande mwingine, kocha wa Real Madrid Xabi Alonso alikiri kuwa klabu yake haikuwa katika kiwango bora. "Tulianza vibaya na hatukuweza kurejea mchezoni. PSG walistahili ushindi huu." PSG sasa watachuana na Chelsea katika fainali ya Kombe la Dunia la Vilabu, mechi inayotarajiwa kuwa ya kusisimua kati ya vigogo hawa kutoka barani Ulaya.